Naam, leo hii tunaanzia kwa Bibi Fei. Bibi Fei anamwashia moto kinoma noma Alya, huku akiwa anashuka ngazi anambia, umemwambia nini Jawad eh? Umemwambia nini Jawad eh? Eti unataka unipe pressure eh? Yaani hadi nachanganyikiwa. Wewe Alya, sina kuongelesha, ila Alya anambia tafadhali, sina muda kuongea naye. Tafadhali naomba uniache. Kaa mbali na mimi. Ila ghafla bibie alijikoa kwenye ngazi na kuanza kubilingika mpaka chini na bibie akaangukia tumbo. Kumbe bibie ni mjamzito bana. Katika kule kuangukia tumbo akaanza kushika tumbo langu, tumbo langu, tumbo langu, tumbo langu. Mara ghafla Jawad naye alifika pale, anambia tumbo langu, tumbo linaniuma sana, linaniuma sana. Ila bibi akamwambia kucheki hivi chini kule damu zinatoka. Jawad anaonyeshwa damu, Jawad amechanganyikiwa. Anawaza nini itakuwaje, mimba imetoka ama imebaki. Bibi naye akiangalia ule mkono, basi ndo kilio kinazidi kuongezeka. Wakabidi sasa wampeleke hospitalini. Hospitalini kila mtu amechanganyikiwa, sio ndugu zake na Fei, sio Jawad, sio mume wake Basil. Dada mtu naye Alya kabisa ndo amezidi kuvurugikiwa. Ila bwana Basil alibaki akimtazama dada yake Alya na kuanza kumwambia hivi, dada, wewe ndo chanzo ya yote. Dada, umefanya nini mke wangu Fei? Umefanya nini Fei dada? Ila Jawad alibaki tu kumtazama, huyu Basil alibaki kumtazama dada yake, lakini dada mtu hakusema chochote, alibaki tu kumwangalia mdogo wake Basil kwa kijicho pembe fulani hivi. Ila mwisho wa siku bwana Basil alimkazia macho dada yake, ila dada mtu naye alibaki tu akisikitika huku akitazama chini. Ila bwana dada mtu akasema hivi, najua utaweza kuniamini kila nitachokuambia, ila mimi sijamfanya chochote. Bwana Jawad hakusema chochote kabisa, alikuwa kimya. Kila mtu sasa alibaki kimya kusikiza majibu ya daktari atakayosema. Ila ghafla zilisikika kelele, hapana, haiwezekani, haiwezekani. Kila mtu sasa wakaanza sasa kuangua kilio, kwani ujauzito wa Fei umetoka. Fei amepoteza ujauzito wake. Bibie kabisa ndo pressure inaanza kumchanganya, kwani yeye ndo anasadikika ndo chanzo cha yote. Naye bwana Jawad anabaki akimtazama bibie Alya.